Binadamu ulipozidi uungu ndani ya Eliya, akaona hofu, akakimbia nyikani, akalala chini ya mretemu, akasema ninaogopa huyo mwanamke Yezebeli asije akaniua. Mungu niue kwa sababu mimi ni kama mtu mwingine. Akaletewa chakula, mkate na maji, akala, kisha akalala tena. Akaongezewa tena sheli, akawekewa mafuta ya kutosha. Ubinadamu ukazidiwa na umungu. Maandiko anasema akanyanyuka kwa nguvu ya chakula hicho, akaenda kwa mwendo wa siku 40, asione njaa mchana wala usiku, mpaka alipofika Horebu, mlima wa nani? Mlima wa Mungu. Umungu umezidi ubinadamu. Kwenye mfungo wako umefunga, ubinadamu ukizidi uungu, unaanza kujiuliza, hivi nafunga hivi lini niteseke? Kwani Mungu anapenda niteseke? Hivi kweli Mungu hawezi kukusikia mpaka uteseke? Hivi ninavyofunga hivi, lakini maandiko yanasema mtu yeyote atakayeliharibu hekalu langu na Baba yangu wa mbinguni atafanya nini? Atamharibu mtu huyo. Siwezi kuharibu ili hekalu. Kwa jina la Yesu naenda kujenga hekalu la Bwana. Mayai, chapati, vitumbua, utajenga hili hekalu ili lifanye kazi ya Mungu. Mwili umezidi nguvu, vitu vya ndani. Israeli ilipokuwa Misri ikamwacha Mungu, isimwabudu Mungu, isimsifu Mungu, isimtafute Mungu, Misri ikapata nguvu dhidi ya wanadhiri wa Mungu.
Oh yes.
Waliokuwa mabwana kiagano wakawa watumwa, na waliokuwa watumwa kiagano wakawa mabwana. Uungu ulipozidi ubinadamu, Farao akasema nendeni. Sema kuanzia leo 22 nimejikabidhi kwenye mikono ya kiagano.
Kuanzia leo
Uungu uzidi, agano lizidi, ahadi zizidi, upako uzidi, uweza uzidi, nafasi ya kiungu kwenye maisha yangu izidi sana.
Oh Power.
Yes.
Hallelujah.
Am I having a church in this place?
Oh yes.
Am I having a people in this place? Agano la kiungu ambalo sisi wote kama wana wa Mungu ni wanufaika wake, linapoletwa kwenye maisha ya mtu linakuja kama ile punje ya mbegu, ikizidiwa na miiba, ikizidiwa na njia, ikizidiwa na miamba, mbegu imepandwa. Watu wana Yesu, wanasema wana Mungu, wanasema wanaomba, wanasema wameamini, watu wanasema wana Yesu, lakini kinachoonekana ni umtu kuliko uyesu. Mbegu ipo, lakini iko kwenye mazingira gani? Imezidiwa. Anasema ile iliyoanguka kwenye miiba ikasongwa songwa na miiba, kisha ikakauka. 2022 hautasongwa. Nasema hautasongwa. Ile mbegu ya kiagano, mbegu ya kiimani, ahadi ya kiungu, neno la uzima, neno la wokovu, neno la kinabii lililoachiliwa kwenye maisha yako litamea sana, litaongezeka sana, litayazidi nguvu mazingira yaliyokuzunguka. Hey!
Yeah.
Kati kidogo. Am I having a church in this place?
Oh yes, Dad.
Neema ya Mungu. Mwambie mwenzako neema ya Mungu isipopewa nafasi ikazidi elimu yako, uwezo wako, utaalamu wako na ujuzi wako, watu hawatamuona Mungu.
Kwenye maisha yako. Inatakiwa ujuzi wako, historia yako, elimu yako, ufahamu wako na utashi wako, mshahara wako, faida yako izidiwe na neema ya Mungu kwenye maisha yako. Hata wewe mwenyewe ukigeuka nyuma ukajiuliza nilifanyaje haya, unakosa maneno mazuri na sababu nzuri, uliwezaje? Halafu nasema kama si Bwana Israeli naseme sasa.
Aha. Oh yeah. Power.
Kwa sababu elimu imezidiwa. Ukiangalia mshahara wako na mafanikio uliyoyafanya visilingane. Neema ya matokeo ulionayo izidi mshahara ulionao. Hapo ndio unasema yuko Mungu katika Israeli.
Hey! I receive.
Am I talking to somebody in this place? Am I talking to somebody in this place? Mungu anamwambia Yoshua, hapo mbele mnakwenda Yeriko. Hapo mbele usiweke makomando wa kivita. Huko mbele usitangulize farasi wa kivita. Huko mbele usitangulize askari wa vita. Huko mbele weka makuhani. Halafu tanguliza waimbaji wapige tarumbeta. Halafu kanisa zima lisibebe silaha, lisichukue upanga. Weka upanga wako wa lami. Hii vita ukipigana kwa upanga wako utasema nilishinda kwa upanga wangu. Akamwambia hii vita haishindi kwa upanga, rudisha upanga wako wa lami. Wakija kucheza na wewe, cheza nao wewe na upanga, lakini mimi nikitaka nitamuomba Baba yangu wa mbinguni, naye atalishusha jeshi la malaika 12.
Power.
Pilato anambembeleza Yesu, anamwambia nijibu, naweza kukusaidia. Ni kweli umesema wewe ni mfalme wa Wayahudi? Ni kweli hawakusingizi? Ni kweli? Akasema wewe wasema. Maana nikijitetea, nikifungua mdomo ukiniokoa, ingekuwa tunaabudu Yesu aliokolewa na Pilato. Wewe uko Kishumundu, ungekuja ukakaliwa na wanaokukalia, ungemuita kweli Yesu aliokolewa na nani? Akiwa msalabani akasema Eloi, Eloi, akasema namuita Elia. Elia angekuja akamshusha pale msalabani, Ikera mimi nisingemhubiri.
Oh yes.
Ningesemaje sasa? Kwamba yule Yesu aliyemwita Elia akawaambia livunjeni hili hekalu, nawaambia kwa nguvu zenu za kibinadamu na mimi kwa nguvu zangu za kiungu, ndani ya siku 3 nisimamisha tena. Neema na izidi uwezo wako, neema na izidi huruma ya mjomba, neema na izidi mshahara wako, neema na izidi uwezo wako, neema na izidi elimu yako, neema na izidi umri wako, neema na izidi afya yako, neema na izidi sifa yako. Neema iongezeke katika jina la Yesu. Oya, oya, oya.
Power. Oh yes.
Kitu kimoja kila nikiomba Mungu namwambia, nasema baada ya kumaliza maombi namwambia Bwana, najua unaweza kufanya kuliko mambo makubwa kuliko niliyoyawaza na kuliko niliyoyaomba. Usiwe limited na ufunuo nilionao, maana akili yangu inaweza ikawaza mahali fulani, kumbe mipaka yangu ni mikubwa sana. Musa anamjengea Bwana, Bwana anamwambia Musa, jenga nini?
Aombe nijenge hema ya kukutania. Hapo ndani nitakaa ndani yake, ili nisiwe mbali, niwe katikati ya Israeli, niseme nao na niongee nao. Nataka nitoke mlimani, nisiongee nawe kutoka mlimani. Nataka niwe hapa katikati yenu, nijengee hema ya kukutania. Akajenga, akamwambia Mungu ingia. Mzee akasema unanionaje? Unanionaje? Tanua hema yako.
Oh yes.
Kaza vikingi vyako. Mimi sio babako mdogo Musa. Siingii kama mjomba. Usiniwekee mlango wa kuinama mimi. Tanua hema, kaza vigingi. Siingii kulia na wewe. Naingia kubadilisha, kugeuza, kutengeneza, kufungua, kubariki, kutakasa, kuosha, kuinua, kugeuza, kufanya mapinduzi. Sema katika jina la Yesu. Natanua mipaka, natanua vigingi, natanua hema, nakaza vigingi. Mwaka huu Mungu asizuiwe na maono yangu, na malengo yangu, na mipango yangu, na maombi yangu. Afanye ziada, afanye zaidi.
Power.
Akamwambia nendeni mkazae, nendeni mkaongezeke, nendeni mkaijaze nchi. Msiwe na poo, msiwe na nini? Na poo. Subiri kidogo. Hakuna kusubiri kidogo. Unajua poo? Hujacheza ule mchezo. Ukiona umezidiwa unasema ngoja nipumue kidogo. Ombe zako, tanua mipaka yako.
Tanua
Mungu anakwenda kufanya yasiyolingana na kipato chako. Mwambie mwenzako tanua mipaka yako.
Oh yes. Power.
Ukijilinganisha na elimu yako, hujamjua uliye naye. Yeye aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu.
Power.
Anasema na watoto wadogo mmemshinda. Mwambie mwenzako watoto wadogo wamemshinda. Bado baba zao hawajaja. Watoto wadogo. Mwaka huu kama utafunga utaomba, sio kwa sababu ya nguvu za giza zikuachie. Watoto wako wadogo ndio watakaoshindana na nguvu za giza na kuzishinda.
I receive power.
Anasema wewe unasema unafanya miujiza, hebu nifanyie mmoja. Herode, si ndio eh? Hebu nifanyie mmoja na mimi nifanye nini? Nione. Yesu akasema mzee, mimi ni mtu mkubwa sana kufanya miujiza wewe. Washirika wa kina Petro ndio watakao kuja kufanya miujiza. Mimi huwezi ukanishusha. Anasema geuza jiwe hili liwe mkate. Huwezi ukaniteremsha kiwango cha mimi kushindana na shetani, eti mimi naweza nikafanya muujiza mkubwa kuliko. Akamwambia Bwana, hayo mambo ya tafuta, siwezi. Itupe, maana imeandikwa, siwezi nikakuthibitishia chochote. Jioni ile ile anakata roho. Askari wale wa Kirumi wakasema hakika alikuwa mwana wa Mungu. Hakika. Uungu ulipoyazidi mazingira ya ulimwengu wa wakati ule wa Pasaka ile, wapagani wakasema bila mhubiri wa Injili, hakika alikuwa Mungu wako azidi nguvu mazingira yangu. Mungu wangu yazidi mazingira yangu. Mungu uliye ndani yangu Uzidi ulimwengu wangu, maana aliyoko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko ulimwenguni. Ee Mungu wangu, yazidi mazingira ya ulimwengu wangu. Ukileta ugonjwa, ulimwengu wangu uzidi mazingira ya ulimwengu wangu na kuleta uzima. Anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Power.
Sema nitazidi kifalme, nina mafuta ya kifalme.
Nitazidi kifalme na mafuta ya
Popote ninapokanyaga, uungu wangu utazidi ubinadamu.
pote napo. I receive.
Oh, there is Jesus.
Kuna Yesu.
Natangaza agano lako na Mungu wako, na kwamba yeye ndiyo Bwana, na yeye ndiyo Mwokozi, na yeye ndiyo mfalme, na yeye ndiyo Mungu, na yeye ndiyo nguvu, na yeye ndiyo uzima, na yeye ndiyo wokovu, na yeye ndiyo Mwokozi, na yeye ndiyo mkombozi.
Oh yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive.
Uyazidi mazingira yaliyokuzunguka.
Oh yes. Power, power.
Keti kidogo. Wakamwita Stefano, wakamhoji, wakajaribu kushindana naye. Biblia inasema wala hawakuweza kushindana na huyo roho aliyesema naye. Sio kwamba hawakuweza kushindana naye, hawakuweza kushindana na huyo roho. Waligundua ana roho aliyesema naye, hawakuweza kushindana naye. Wakamkazia macho, nao wakaona uso wake umezidiwa na uungu, kwa maana uliwaka kama uso wa malaika. Yaani kile kilichoko moyoni kikazidi, kikaenda kwenye mapafu, kikazidi, kikapita kwenye figo, kikazidi, kikapita kwenye mishipa, kikazidi, kikapita kwenye mifupa, kikaongezeka, kikaenda kwenye ngozi, kikazidi, kikaenda kwenye nyama, kikazidi, kikaenda kwenye nywele na vinyweleo, kikazidi, kikaufunika uso wake. Walipomkazia macho wakasema uso wake ukang'aa kama uso wa malaika. Sio kwamba huo umalaika haukuwepo, ulikuwepo, ila huku nje wenzako kukazidiwa. Huu ni mwaka wa kuzidi na kuambia chochote utakachokifanya, agano lako litazidi, ahadi yako itazidi, neema yako itazidi, uweza uliopewa utazidi, mamlaka uliopewa itazidi, fahari ya kiungu uliopewa itazidi, mafuta uliopewa yatazidi. Wakajaribu kusema sasa ngoja tujaribu kushindana na malaika. Asema wakajaribu kushindana naye wasiweze. Wakamrukia, anasema wakamrukia kwa nia moja, wakamshika, wakamburuza hata nje ya mji. Kisha wakaanza kumpiga. Kwa nini? Kwa mawe. Naye akafungua kinywa chake na kusema, tazama, naona mbingu zimefunguka. Ah, mzee umetoka kuburuza. Hatujui alikuwa anaburuza kichwa, mgongo, nguo zimeisha, nyama imelika, mifupa inalika. Anapigwa mawe. Uungu umezidi ubinadamu. Anaanza kuwaambia, tazameni, angalieni. Sio mnapiga mawe, siyasikii. Tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu. Siku zote mwana wa Adamu kwenye maandiko ameketi mkono wa kuume, lakini wakati wa Stefano uungu ulipozidi, anasema na mwana wa Adamu amesimama. Hey! Mwaka wako Mungu wako Aonekane amesimama kwa ajili yako. Daudi anaandika Zaburi, anasema, Bwana usitulie wala usipumzike. Anasema Isaya, enyi wenye kumkumbusha Bwana msifanye kimya mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa sifa duniani. Haleluya, haleluya. Keti kidogo, I'm having a church in this place.
Oh yes, Daddy.
Sema Bwana Yesu, simama mwaka huu kwa ajili ya safari yangu ili uungu uzidi ubinadamu.
Bwana Yesu. Power. Oh yes, Daddy.
Umepata sasa majibu kwa nini Israeli kila walipo wanakuwa tishio. Kwa sababu wanaingia kama binadamu, halafu baadaye ule uungu unaongezeka, ule uungu unaongezeka, maarifa yanaongezeka, hekima inaongezeka, uweza unaongezeka.
Oh yes. I receive. I receive.
Wanafanya wanachokigusa. Ni nchi pekee duniani pekee ambayo iko katika ukanda wa kivita, lakini ni moja kati ya mataifa yanayoongoza kwa watalii wengi duniani. Yaani watu wanajua kuna pigana. Palestina kuna shida. Iraki watu wanauana. Inapakana na Syria watu wanajilipua. Lakini huko huko watu wanasema twende tukaona alipozaliwa.
Yes. Power.
Sema umungu na uzidi ubinadamu. Na mwaka wangu huu ni mwaka wangu wa umungu wangu nilioubeba, nilioupokea kutoka msalabani, kuzidi ubinadamu wangu. Nikiomba, nikiishi, nikifanya kazi, nikifanya biashara, nikifanya mipango yangu, nikifanya shughuli zangu, nikisoma, Paulo anasema sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi ninaishi, bali ni Kristo aliye ayawa ayeke ayaka ayaka.
Catch.
Na wakati tunamsoma kwenye Wakorinto, tuliposoma kitabu cha Wakorinto, si ndio?
Oh yes.
Anasema hapa sisemi kama Bwana, hapa anasema kama mimi. Simruhusu mwanamke kufanya nini? Kuhutubu kanisani. Hapa anasema kama nani? Kama mimi. Anaongea na kanisa lake la Wakorinto. Ilikuwa ni kanisa la matata, na kikundi cha wakina mama cha lile kanisa kilikuwa ni vurugu. Akasema humu ndani, hajawaambia Wagalatia, hajawaambia Waefeso, anasema kwa hapa Korinto wakina mama kama mnataka, walikuwa wanauliza mpaka na maswali kanisani. Yaani katikati ya mahubiri kama hivi mtu anasimama, samahani mchungaji, nina swali. Akasema na kama una swali, anasema aende akaulize wapi? Nyumbani kwa mume wake. Alipokamatwa na nguvu za Mungu zilipomzidi, akasema jamani, ule umimi umekufa, sio mimi tena, sina mamlaka ya kutoa maagizo kama mimi, ni Kristo. Bwana na akupe neema mwaka huu, yashukaye kutoka juu yazidi mazingira yako, yazidi ulimwengu wako, yazidi elimu yako, yazidi mazingira
I receive. Oh yes.